Changamoto ya usalama na kuna wale wanafunzi ambao walitarajia kujiunga na JSS sasa hivi pengine hawana madarasa, hatima yao ni ipi? Ikiwa wanakutazama sasa hivi wanajiuliza JSS pengine ni ya mijini tu ama hatima yetu ni ipi?
Pale North Rift especially sehemu ile iko na matatizo ya usalama, imekuwa ni ile huyu bwana anaita donda sugu ama inaitwa nini?
Donda ndugu.
Eh, oh, na sugu ni gani?
Ni hilo hilo.
Okay. Kwa muda mrefu na miaka nyingi, na niliwaeleza wale ndugu zetu wanaoishi North Rift la kwamba kwa vyovyote tatizo hii ya watoto kukosa kwenda shule, mashule karibu 20 yamefungwa kwa miaka 5, 10, mingine miaka 15. Niliwaambia safari hii hili tatizo tutalitatua. Ndio nimechukua hatua ya kwamba pale katika North Rift tutaweka hema ya jeshi permanent. Pale katika North Rift tutaweka camp ya polisi permanent. Hawa magaidi na wakora na wezi wa ng'ombe tutapambana na wao, na mimi nataka niwaambie nikiketi kutoka hapa, kwa vyovyote, if it's going to take 10 years, if it's going to take 20 years, they better be ready, because this story of kids not going to school must come to an end. Mimi nimetoa pesa karibu milioni 100 nimepatia jeshi waende wajenge hizo mashule zote ambazo zilivunjwa na hawa wakora ili tuwarudishe watoto wetu. I'm going to get a report next week. I spoke to actually Machogu this morning. I'm going to get a report next week mahali wanajeshi wetu wamefikisha, because our kids must go back to school and we are going to deal with the challenge of insecurity in the North Rift, whatever it takes. And I have made that commitment as the president of Kenya that North Rift we must get rid of this insecurity in North Rift because North Rift Yes.
Once and for all.
Naomba mheshimiwa
Lofty.